Pamoja na utekelezaji wa ilani ambao katika jimbo langu umetukuka sana, yako mambo muhimu sana ambayo yametendeka, ni kama yametekelezwa baada ya maombi yangu kupelekwa. Moja, mradi wa ukarabati wa kituo cha afya Upuge. Kituo kile kilikuwa hakina umeme na kilikuwa kimekufa. Nilimwandikia barua waziri wa afya na baadaye nikamfuata waziri wa umeme, waziri wa nini, nishati. Waziri wa nishati akanipa milioni 350 kuvuta umeme kutoka Manoleo mpaka kituo cha polisi, na mradi umekamilika. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais katika vituo alivyovijenga vipya vya afya akanipa hela za kukarabati kituo kile milioni 500. Lakini vile vile nilimwita Mheshimiwa Waziri Jafo na kulalamikia bungeni sana kwamba wilaya yetu haina hospitali ya wilaya na ina kituo kimoja tu cha afya. Akasema na kuahidi katika mgao wa vituo wa hospitali za wilaya, wilaya ya Uyui itapewa kipaumbele. Namshukuru sana, lakini yote haya yalitokana na maombi yaliyokwenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumejengewa hospitali ya wilaya. Kwanza tulipewa bilioni 1 na milioni 500, na katika bajeti iliyopita tumepewa tena milioni 500. Kwa hiyo kituo kile sasa hospitali ya wilaya itajengwa itapokamilika kabisa na kila kitu kwa shilingi bilioni 2. Hizi sio hela ndogo. Ukilinganisha wakati tunajengewa kituo kile hospitali ya wilaya, wilaya nyingi zilikuwa hazina hospitali. Lakini haikutosha, bunge la mwaka jana, tunamalizia mwezi Novemba Oktoba kule, nilienda kumuona waziri wa elimu, nikawafikiria vijana hawa sasa ambao wanaenda kwenye kila mtu bustani, kama mvua ikiharibika basi tena hakuna tena mapato. Lakini nikasema kama nikabunia kama kungekuwa na ufundi na nini, nikaenda kumwomba waziri aniombee kwa Mheshimiwa Rais tupewe kituo cha VETA kijengwe pale Isikizia, kwa sababu miundombinu iko pale. Kwa Mheshimiwa Rais alinipa bilioni 1 na milioni 500. Lakini hivi karibuni wameongeza hizo hela, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 5. Hata mimi nilipoambiwa sikuamini, lakini imethibitishwa bilioni ile 5 imeingizwa tayari kwenye kituo, kwenye kanda ya VETA ya Magharibi, na tayari ujenzi umeanza, kiwanja kimepatikana. Bahati mbaya sana mvua hizi zimechelewesha, lakini tuna hakika kwamba kituo kile kitaenda vizuri kwa sababu hela zote bilioni 5 tumepewa. Na niwaambieni, mimi mwenyewe nimeingia kwenye jimbo letu maskini kabisa kabisa kabisa. Haya tunaona kama tunaota vile, lakini ni ukweli ambao haufichiki kwamba serikali ya awamu ya 5 imefanya kazi kubwa sana kwenye jimbo langu. Lipo swala la maji. Jimbo zima la Tabora Kaskazini maji hakuna chini, kuna mwamba. Kwa hiyo ukichimba visima vinapata maji masika, kiangazi vinakauka. Kwa hiyo mradi huu wa Ziwa Victoria unaokuja kutoka Tabora, kutoka Ziwa Mwanza Victoria kufika hapa, ambao ni sehemu ya shilingi bilioni 600. Mimi niliomba mkandarasi na ule uchambuzi wa kwanza walisema bomba likipita hivi kilomita 6 huku na kilomita 6 huku watapata maji. Lakini kwa ukubwa wa wilaya na ukubwa wa jimbo langu, nilimuona Mheshimiwa Mbarawa, tukaomba, nikamwomba sana niongezee ziwe kilomita 12 kushoto na 12 kulia. Niwaambieni, nikapewa hilo ombi likapita, na matokeo yake mimi jimbo langu na vijiji 82. Vijiji 40 vimepatiwa maji. Sio jambo dogo. Haitoshi, serikali imefikiria tena Jimbo langu itajengwa hospitali ya kanda ya rufaa ya kanda ya magharibi katika kata ya Magiri, maeneo ya Lolwansimba au Mayombo. Sasa haya mambo haya ndio nasema ningemwona Mheshimiwa Rais, nitamshukuru, nitamshika mkono. Ni mambo makubwa kwa miaka 4 kutokea katika jimbo langu. Wananchi wa jimbo letu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, sana sana sana, na mawaziri wote ambao wameshiriki kutuletea maendeleo. Juzi alikuja Mheshimiwa Dr. Kalemani, na ni safari yake ya 4, nimemwita mara ya 4 tumekuja kuwasha umeme Ibushi. Watu wa Ibushi wengine walitoka machozi, hawakuamini kabisa kwamba ndani ya kijiji cha Ibushi nyumba za majani unaweza ukawasha umeme ukawaka. Waandishi wa habari mlikuwepo, tuliwasha nyumba ndani kabisa vijijini, hawakutegemea kabisa. Matokeo haya yanatokea kwa rais huyu tu, kipenzi cha watu. Yanatokea kwa serikali hii tu. Kwingine kote tunaona kama tutaota, tutafikiriaje, lakini mambo haya yamo na yametekelezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mmoja wapo kama mbunge ninayehakikisha natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na najiongeza. Nawapenda sana wananchi wangu, ningependa wote tuwe kama sisi, kama mimi, lakini haiwezekani. Nimechangia, bado umaskini ni mkubwa sana, na Mheshimiwa Rais anivumilie tu kwa sababu hali ya umaskini katika jimbo letu ni mkubwa. Kwa mfano, nimesema jimbo lote kituo cha afya kimoja tu, jimbo lote. Tumekuwa tunaomba kwamba labda tusaidiwe Ilolangulu iwe kituo cha afya kingine, lakini bado serikali inafikiria. Tumepewa sana, tunashukuru sana, hatusemi kidogo, kikubwa. Tunaomba serikali iendelee kutuangalia Uyui na sasa jimbo la Tabora Kaskazini. Lakini vile vile leo tunatekeleza ahadi za mwisho kabisa za mbunge kuwasaidia vikundi vidogo vidogo, na tunaenda kwenye grassroots kabisa. Nilipokuwa napita, serikali iliamua kupitia halmashauri zake za manispaa kutenga hela 10% ya kusaidia kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Katika kufanya hivyo, mbunge alisaidia kuvichagua vikundi ili vikapate hela kupitia halmashauri, na hela nyingi tumegawa. Eneo langu mimi ilikuwa ni kuongeza hela tena kwenye vikundi ambavyo havikupata fursa ya kupitishwa katika mfumo wa halmashauri kupata hela. Na hivi ni vikundi vidogo vidogo sana. Vinalima bustani, vinalima karanga, vinalima matikiti. Kwa vikipata mfuko wa mbolea, vikapata na mbegu na maji wanayo, vitafanya kazi kubwa ya kuinua uchumi wao kwa kikundi kimoja kimoja. Na ndio makusudi ya kuleta mfano wa vikundi 8 leo hapa, ambapo tutavikabidhi mchango ambao unaweza kununua mbolea, unaweza kununua mbegu na unaweza kununua dawa kwenye maeneo yao wanaolima bustani, matikiti au wanaolima karanga. Katika vikundi hivi kila kikundi tutakipa shilingi 100,000 katika vikundi 8 vya leo. Na tumekaa na kujadiliana vizuri sana kwamba hela hizi zinapungua, zinatosha kwa nia ile tuliyokusudia, kwa sababu vikundi hivi havizidi watu 10, 15. Na wanalima eneo moja tu, aidha bustani, wanasema wanalima mboga mboga ambazo wanauza sokoni, au matikiti ambayo tunaona barabarani, au karanga ambazo tunaziona sokoni na tunaziona barabarani. Zikilimwa ekari moja itawasaidia sana kunyanyua uchumi wao kuanzia ngazi ya chini kabisa. Na ndiyo lengo la mbunge wa Tabora Kaskazini. Ni mwenzenu, ni mwenzenu, narudia ni mwenzenu. Nimeshakuja kwenu, tumeshaongea sana, lakini nafikiri hata wao hawakutegemea kwamba leo naweza kuwaita hapa wakutana na nyinyi wakapata kila ambacho wamekuwa wananiomba. Hawakuniomba hela nyingi hivyo, waliniomba kidogo tu. Lakini kiutendaji Ukitaka kusaidia watu wasaidie kitu ambacho kinawezekana. Tumepata tabu tulipokuwa halmashauri kwamba inawezekana tunawapa watu hela ndogo kwa wanazigawana hawaifanyii kazi. Kwa vikundi hivi ambavyo tunaviwezesha leo tutafuatilia. Ofisi ya mbunge itafuatilia kuthibitisha kwamba hela ambayo tumetoa hazikutoka kwenye serikali, zimetoka mfukoni kwa mbunge, ofisi ya mbunge, kweli zimefanya kazi, na tuone impact yake, tuone matokeo, tupate matokeo.
Hii fedha ambayo ametupa Mheshimiwa mbunge, fedha hii ametupa, tutaenda kuiingiza kwenye mradi wa kilimo cha matikiti, kwa sababu kilimo cha matikiti ni miezi miwili tayari fedha watu mnakuwa mmepata. Hicho kitawahi kutuokoa sana, kwa sababu tukisema kama tuweke mashambani sasa hivi muda umekwisha, mbugani muda umekwisha, lakini lengo letu sisi tutaizamisha kwenye matikiti.
Mimi najishughulisha na biashara ya bustani ndogo ndogo. Nalima kabichi, nyanya na maharage. Hiyo hela tuliyopewa na mbunge tutaiendeleza kiuchumi zaidi. Kwa sasa tunaweza tukaizalisha, tukaangalia biashara yoyote ile ya kuweza kuizalisha.